Yesu anaweza kukushindia kwenye nyakati zako ngumu zile zile. Sijui unapitia kitu gani, sijui unakutana korongo gani ambayo umedumbukia nalo, sijui umedumbukizwa kwenye kisima gani kama Yusufu alivyodumbukizwa kwenye shimo refu. Nakwambia hivi, Yesu ameshakushindia. Yaani kama ni kitu amekishakimaliza nguvu, ni wewe kutambua ile nguvu basi. Yaani natoa mfano rahisi kwa madaktari. Yaani malaria ishapatiwa dozi, si sawa? Yaani malaria imeshapatiwa tiba. Kuumwa kwako malaria ni kutokutambua tiba ya nini? Ya malaria. Lakini ukienda ukapima ukaambiwa una malaria, alafu ukabaki nayo, hilo ni tatizo la kwako. Lakini ukienda dukani ukachukua alu ukameza, malaria imefanyaje? Unasumbuliwa na typhoid, haina nguvu tena. Typhoid itakuwa na nguvu kama utaiacha, lakini typhoid imeshapatiwa nini? Dawa. Yesu alishatupa dawa. Kazi yako ni kwenda kwake. Kazi yako ni kumwambia Yesu, nimekuja kwako Baba. Yesu, nimekuja kwako. Uliniambia msalabani umemaliza kila kitu. Si tumesoma kwa kupigwa kwake sisi tumefanyaje? Usisome hadithi, umeponywa moyo wako, umeponywa mwili wako, umeponywa. Itakwenda kukutana nayo kule mbele, lakini nakukumbusha tu, labda tumekumbusha tu kazi hapo. Kwa kupigwa, hata kama unaumizwa na mambo gani, nakwambia hivi, hata kama ndoa imekuvuruga, ikakuvurugua, ikakusambaratisha kila kitu, umebakia na nguo zako hizo hizo, nguo zako zote hazipo, utashinda hayo mateso. Nakwambia hivi, hata kama ndoa imekuharibikia, umeondoka nyumbani kwako, hauna hata nguo, nguo ulioondoka nazo ni hizo hizo uliovaa na malapa ulioyavaa au yeboyebo ulizovaa, Yesu atakushindia na utakuwa mtu mwingine kabisa. Jipe muda, tulia kwa Yesu. Usitafute mganga wa kienyeji, usitafute mchawi, tulia hapo hapo. Yakikushinda mjini, rudi nyumbani kwenu, katulie, ukavute hewa. Baada ya muda mchache, yule simba alioonekana sio simba anainuka tena.